Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Jana tulirekodi kidogo jawabu yetu kuhusu makala ya yule aliyeruhusu wanawake wenye hedhi kushika msahafu na kusoma Qur'ani kwa mujibu wake kwamba ametegemea fatwa ya Sheikh bin Baz, mufti aliyetangulia aliyopita wa Saudi Arabia. Kama nilivyokuambieni, mimi mpaka sasa hivi sijaisoma fatwa bin Baz. Nimejua fatwa hiyo kutoka kwake huyu mwandishi. Lakini pia kama ulivyoona nimemnukulia nukulu za wanavyuoni wengine wa Saudia wenye kutegemewa vile vile, Sheikh Fauzan na Sheikh Ibn Uthaymeen, ambao kwamba wameeleza kinyume na hayo, na pia tumeeleza kwamba tafsiri ambazo kwamba amezitegemea hazimfikishi anapotaka kwenda, kwa sababu kwa hakika ukimtoa Ibn Jarir basi waliobakia wote si tafsiri zao, yani walikuwa na nukuu na wao wengine walikuwa wanaona vinginevyo, na hata yule ambaye kwamba ilikuwa ni tafsiri yake kama Ibn Saadi, kama As-Saadi, tafsiri ya Saadi, vile vile pamoja na kwamba amesema kwamba aya yenye kusema la yamassuhu ila almutahharun, kwamba hao ni malaika, lakini pia ametanabahisha kwamba hata sio kwa malaika, yani haifai kugusa msahafu ila mtu awe katika hali ya tahara. Kwa hivyo hiyo tumezungumza, lakini kwa hakika nilizungumza haraka haraka kwa sababu ilikuwa ni wakati wa magharibi umefika, dakika chache tu zilikuwa zimesalia, kiasi cha kwamba nilikuwa nazungumza kabla ya kuisha na huku adhana tayari imeanza. Kwa hivyo nilizungumza haraka haraka na nikaahidi inshallah kwamba nitaendelea kidogo inshallah kwa klipu hii ya pili kuzidi kueleza. Sasa kwanza nataka tuanze na hii aya yenye kusema la yamassuhu illa almutahharun, kwamba Qur'ani hii haigusi isipokuwa nani? Wale ambao kama wametaharisha. Yeye amechukua tafsiri kwamba hawa ni malaika. Lakini kwanza hapa kuna masuala ya kujiuliza ili mtu afikie uhakika ulivyo. Tukichukulia kwamba kauli ni malaika, kwanza tuanze, je, yeye alipokuwa anazungumzia katika makala yake kwamba inajuzu mwanamke mwenye hedhi kuishika Qur'ani na kuisoma Qur'ani, alikuwa anazungumzia Qur'ani gani? Hii iliyopo katika ardhi tulionao katika misahafu, au Qur'ani iliyoko mbinguni katika Lauhul Mahfudh kabla ya kuteremshwa? Bila shaka yeye anazungumzia Qur'ani hii, ndio maana akasema kwamba mwanamke mwenye hedhi inajuzu kuigusa Qur'ani hii. Hazungumzii Qur'ani iliyoko katika Lauhul Mahfudh, kwa sababu hiyo huko hakuna mwanamke huko mwenye hedhi wala hakuna mukallafuna huko. Huko kuna malaika ndio waliokuweko. Kwa hivyo anazungumzia Qur'ani hii ambayo tunaisoma, bila shaka ni hivyo. Sasa ikiwa anazungumzia Qur'ani hii kwa mantiki hiyo, hapa kuna maswali ya kujiuliza. Mwenyezi Mungu anasema kwamba la yamassuhu illa almutahharuna, anasema kwamba hawaigusi isipokuwa waliotoharishwa. Yeye anatuambia kwamba ni malaika, ndio tafsiri ipo, kwamba hamna kwamba ni malaika, lakini yeye akachukua hiyo. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema maneno haya kwamba la yamassuhu illa almutahharuna, hawaigusi Qur'ani hii isipokuwa malaika, na mzungumzaji katika makala yake anazungumzia Qur'ani hii iliyopo katika ardhi. Je, Mwenyezi Mungu hapa alikuwa anatoa habari, ni statement hii, au alikuwa anatoa amri? Kwa hivyo kwanza hapo ni hatua kwanza mtu ajiulize. Kwa hivyo ikiwa alikuwa anatoa habari, jamani, Mwenyezi Mungu anatoa habari anakosea? Mwenyezi Mungu anasema uongo? Hakuna kitu kama hicho. Hasha wakalla, hasha wakalla, Mwenyezi Mungu hasemi uongo wala hakosei. Sasa ikiwa hawaigusi isipokuwa malaika, mbona sisi tunaigusa? Na yeye anatuambia kama hawa ni malaika, na anazungumzia Qur'ani hii iliyoko ardhini. Yeye anazungumzia Qur'ani iliyoko ardhini, ndio maana akazungumza akasema kwamba wanawake wenye hedhi wanafaa kuigusa. Kwa hivyo anazungumzia Qur'ani hii, halafu kachukua tafsiri kwamba la yamassuhu illa mutahharuna, kwamba ni malaika, kwamba hawaigusi isipokuwa malaika. Mbona sisi tunaigusa?
Hivyo hapo kwanza mwandishi wa makala alitakiwa ajiulize. Mara nyingi watu wanakuwa wanakurupuka kwa lugha ya kileo. Mimi naamini sana kwamba watu wanazo akili za kutosha, uwezo wa kutosha, ilikuwa watakao tafikiri, hatoburutwa na mawazo tu kwamba kasema alimu fulani, mwanachuoni fulani kasema, sijui alimu mkubwa. Kweli tunakiri ama ulama wakubwa wapo, tunawapa heshima zao, tunawakubali, wao ni bora kushinda sisi, lakini haina maana kwamba usitafakari nawe kidogo ukaangalia tafsiri ya huyu na ya huyu na ya huyu, mpaka ukafikia kwamba hii inavyoonyesha ndio sahihi kutokana haipingiki. Lakini watu wanapenda kurupuka. Hii ndio mushkila wetu tuliokuwa nao. Kwa hivyo wewe ulipozungumza ukasema kwamba hawaigusi hii Qur'ani isipokuwa malaika, halafu unasema Qur'ani yenyewe, unazungumzia Qur'ani hilo katika ardhi, itakuwa hapo umejikanganya, maana na sisi pia tunaigusa. Kwa hivyo Mungu hapa alikuwa anatoa habari, halafu habari hii haikwenda sambamba na matukio, kasema hawaigusi isipokuwa malaika na sisi tunaigusa, mpaka makafiri wanaigusa. Kwa hivyo vipi hapo? Halafu ihtimali ya pili ni kwamba Mwenyezi Mungu hapa alikuwa hatoi habari, alikuwa anatoa amri. Aliposema kwamba hawaigusi isipokuwa malaika, alikuwa anatoa amri au anakataza, tuseme anakataza kwamba wasiiguse isipokuwa malaika. Ikiwa wasiiguse isipokuwa malaika, mbona Waislamu wanaigusa tena? Mbona mtume kaigusa? Masahaba ameigusa? Yaani hichi kitu ambacho kwamba mtu mwenyewe logically alitaka akayafikiri. Kwa hivyo ikiwa unazungumzia Qur'ani iliyoko mbinguni kabla ya nini, kabla ya kuja katika ardhi, iko katika Lauhul Mahfudh, hii sisi hatukukalifishwa nayo katika kwa chochote yani. Iko kule mpaka iteremke hapa ndio inakuwa imetukalifisha. Na hiyo aya yenyewe inajieleza kwamba hii Qur'ani inakusudiwa hapa ni Qur'ani hii, hata kama itoka katika Lauhul Mahfudh. Kwa sababu mtume tayari akateremshwa hiyo aya anaisoma. Mtume kateremshwa hiyo aya tayari anaisoma. Kuisoma kwake ndio anatufundisha yani. Kwa hivyo tayari imekuja kwetu sasa. Kwa hivyo la yamassu al-mutahharun, hapo kwanza fikiria. Lakini hapa kuna riwaya kama ulivyo wewe umesema kama ni tafsiri ya Ibn Kathir na wengine wengineo na Ibn Jarir Tabari. Kwa hakika hii ni riwaya imesimuliwa kutoka Ibn Abbas. Na riwaya hii ukiangalia tafsiri ya Ibn Jarir Tabari utakuta iko sehemu mbili yani. Kuna riwaya sehemu moja ambayo kwamba imezungumzia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema la yamassuhu illa al-mutahharun, alikuwa anazungumzia kitabu kilicho katika mbingu. Hii riwaya imesimuliwa kutoka kwa Ibn Abbas, lakini nachotaka kukwambia ni kwamba kwa mapokezi haya Ibn Jarir, riwaya hii haikuthibiti, ni riwaya dhaifu yani, si riwaya sahihi. Kwa hivyo kwanza hilo lihakikishe, kwa sababu ni riwaya ya iliyopita kwa Sharik bin Abdullah bin Abi Sharik, maarufu yake ni Sharik al-Qadhi, ambaye kwamba akajikusanyia mambo tele. Kwanza ni Shia mwenye ghulu, pili ni dhaifu, tatu anadallis, anaghushi sana vibaya sana. Mefahamiana eh? Kwa hivyo hii shekhe ni riwaya kwanza, riwaya ya Kishia sio riwaya ya Kisuni, hata kama imo katika vitabu vya Kisuni. Na si hivyo tu, si muhimu kwa Shia, lakini ni kwamba riwaya haikuthibiti kwa sababu Sharik wenyewe ni dhaifu kwanza, na anadallis, anaghushi, hakubaliki. Halafu kuna riwaya ya pili, rejea katika tafsiri ya Ibn Tabari uangalie, na kuhusu Sharik rejea vitabu kama Tahdhib at-Tahdhib na Tahdhib al-Kamal, utakuta habari za Sharik bin Abdullah al-Qadhi. Halafu kuna riwaya ya pili ambayo kwamba ndio imezungumza hivyo kwamba Ibn Abbas kasema kwamba kuhusu la yamassuhu illa al-mutahharun, kwamba hawa ni malaika, hawaigusi isipokuwa waliotaharishwa, kwamba hawa ni malaika. Na hii ni riwaya dhaifu zaidi kushinda ya mwanzo. Vile vile riwaya ya Kishia. Riwaya ya pili kama unavyoona kutoka kwa katika kitabu cha Ibn Jarir Tabari, kaisimulia kutoka kwa Muhammad bin Saad, yani Muhammad bin Saad bin Muhammad, naye kasema kanisimulia baba yangu, baba yake ni Saad bin Muhammad bin Hasan bin Atiya, kasema naye kanisimulia, kanihadithia baba ya ami yangu, ami yake ni Al-Hussein bin Hasan bin Atiya, naye kasema kama kanihadithia baba yangu, na baba yake ni Hasan bin Atiya kutoka kwa baba yake, na baba yake ni Atiya bin Saad bin Junada al-Aufi.
Huu ni silsila ya madhaifu wote, mwanzo mpaka mwisho, baba, ami, babu, nani, wote madhaifu, tena ni mashia na wanaghushi. Kwa hivyo haikubaliki riwaya hii, Haikubaliki. Ni riwaya vile vile ambayo hatuwezi kuinasibisha na Ibn Abbas, hata ikawa matni yake si munkar sana, kwamba si ajabu ikawa kafasiri hivyo, lakini kwa upande wa riwaya hatuwezi kuinasibisha kwake yeye. Kwa mfano ukianza na mpokezi wa kwanza wa riwaya hii, Hasan bin Atiya, utakuta ni dhaifu kama alivyosema Abu Hatim kwamba hadithi zake ni dhaifu, na Ibn Hibban akasema hadithi zake si safi, na halikadhalika akataja katika dhuafa kwamba hadithi zake ni munkar. Halafu ukija katika mpokezi mwingine wa riwaya hiyo, ni Al-Hussein bin Hasan bin Atiya, naye pia ni dhaifu. Ibn Ma'in kasema kwamba huyu ni mpokezi dhaifu, kamdhoofisha Ibn Ma'in. Kwa hivyo pia naye hakubaliki. Anasema Ibn Ma'in kwamba Ibn Hibban pia kamdhoofisha, anasema kwamba kasimulia mambo mengi hana ushahidi wala haijuzu kumfanya kuwa ni hoja vile vile. Na An-Nasai anasema kwamba ni dhaifu, na Abu Hatim anasema hadithi zake dhaifu. Kwa hivyo ni hadithi ambayo, na hali kadhalika Juzjani pia kamdhoofisha na wengine na wengine. Al-Juzajani pia kamdhoofisha na wengine na wengine. Na mwisho wake ndio nakuta kuna Atiya al-Aufi vile vile ambaye kwamba ni Shia pia dhaifu, mudallis, anaghushi. Kwa hivyo hadithi hii pia ni hadithi ambayo kwamba ina mushkila. Hadithi kwamba Ibn Abbas kwamba kafasiri hivyo kwamba hao ni malaika. Narudia tena kwamba kiupande wa matn si kwamba ni kitu munkar sana, kwa sababu iliposema kwamba fi kitabu maknun, kwamba Qur'an hii ipo katika kitabu kinachohifadhiwa. Kwa hivyo si ajabu ikawa akaifasiri kwamba hao ni malaika, lakini tunazungumzia kwamba je, alisema hakusema? Hakuna ushahidi kwamba akasema, kwa sababu riwaya ambayo kwamba imetegemewa ni dhaifu. Hilo ni jambo la pili. Jambo jingine sasa, jambo jingine ni kwamba pamoja na yote hayo, riwaya zipo nyingine ambazo kwamba kama tulivyosema zimezungumzia kwamba asiyekuwa safi, asiyekuwa dhahir hajuzu kushika msahafu. Imepokewa imamu, kwa mfano riwaya Imamu Ali na masahaba, imepokewa na mapokezi tofauti. Utaikuta katika Ibn Khuzaima, utaikuta katika Al-Baghawi Sharh Sunna, utaikuta katika Al-Musnad cha Imamu Ahmad bin Hanbal, utaikuta katika na wengine wengi, utaikuta riwaya hiyo, riwaya Imam Ali kwamba amesema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadkhulu al-khala fayaqdi al-haja, Mtume rehma na amani ziwe juu yake alikuwa anaingia chooni na anakidhi haja yake huko, thumma yakhruj, kisha anatoka, fayakulu ma'ana al-lahma wa yaqra al-Quran wala yahjibuhu, na katika riwaya nyingine wala yahjuzuhu an al-Quran shay'un laysa al-janaba. Halafu anatoka anakula chakula na sisi, anakula nyama na sisi, anasoma Qur'ani na hakuna kinachomzuia isipokuwa nini? Isipokuwa janaba ndio asisome Qur'ani. Yani Qur'ani inazuia na janaba tu. Kwa hivyo janaba ni hadath akbar inamfanya kwamba asisome Qur'ani. Riwaya hii hawakubaliana juu sahihi wake, wako wanaikubali, wako wanaikataa. Kama mfano kumbukumbu yangu Albani yeye akaikataa, lakini wako wengine waliotangulia kabla yake kama Al-Baihaqi na yeye ni mkubwa zaidi kaikubali, na wako wengine vile maulama hawakubaliana kuhusu riwaya hii, je, ni sahihi au sahihi kwa sanadi yake, yani upokezi wake. Lakini ala ayati hal, hii riwaya yenyewe kuna mambo kadhaa wa kadhaa ya kuangalia, kwamba kama tulivyozungumzia kwamba kuna riwaya ya Amr bin Hazm ambayo kwamba Mtume sallam kamwambia kwamba katika barua yake kwamba alla yamassa alqur'ana illa tahir, asiguse Qur'ani isipokuwa mtu tahir. Kwa hivyo utakuta kimaana inapata nguvu katika riwaya nyingine, na riwaya ya Amr bin Hazm kaipokea Imam Malik na imekuja katika riwaya, katika pia riwaya ya Abu Daudi. Halafu vile vile sisi katika madhhabi ya Kibadhi tunayo riwaya yetu vile vile, riwaya nyingine ambayo kwamba vile vile inaeleza kwa uwazi masala haya katika Musnad ya Imam Rabi', mapokezi ya Imam Rabi'. Al-Imam Jabir bin Zaid amesimulia hadithi vile vile, taban ni mursala, ni hadithi mursal, lakini sisi kuna wako maimamu ambao kwamba hadithi zao mursal zina exception, kwamba zinakubalika kwa sababu ya tathabuti yao, uwezo wao mkubwa, na kwa sababu ya idadi kubwa ya masahaba waliowakuta. Mmoja ni Jabir bin Zaid. Kwa hivyo amesema katika riwaya yake hiyo, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, naha samahani, so qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam الجنب والحائض والذين لم يكونوا على طهارة أن يقرأوا القرآن أو يطؤون مصحفا بأيديهم حتى يكونوا متوضئين. Mtume sallam amemkataza mwenye janaba na mwenye hedhi na wale ambao kwamba hawako katika tahara, hawana usafi, basi Mwenyezi Mungu Mtume amekataza kwamba wasisome Qur'ani wala wasiguse msahafu kwa mikono yao mpaka wajitoharishe. Kwa hivyo kwa mkusanyiko wa dalili tofauti, natija kauli sahihi ambayo kwamba tunaitegemea, na ndio kama walivyoeleza mashekhe wako Ibn Uthaymeen na Sheikh Dr. Fauzan, kwamba natija ni kwamba ni hivi: mtu ambaye kwamba hana janaba wala hana hedhi wala hana nifasi, mtu huyu anaruhusiwa kusoma Qur'ani hata kama hana udhu, lakini asiguse msahafu. Mtu ambaye kwamba ana janaba au ana hedhi au ana nifasi, huyu hagusi msahafu wala hasomi Qur'ani. Nafikiri tumefahamiana hapo eh? Narudia tena, mtu ambaye kwamba hana janaba wala hedhi wala nifasi, lakini hajatia udhu tu, huyu anaruhusiwa kusoma Qur'ani pasi na kugusa msahafu. Anasoma tu mwenyewe kwa ghaibu, haina mushkila. Huyo mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni mtu ambaye kwamba ana janaba au ana hedhi au ana nifasi. Mtu huyu haruhusiwi kusoma Qur'ani wala kugusa msahafu. Na anayeruhusiwa kusoma Qur'ani na kugusa msahafu ni mtu mwenye udhu kamili, kwa maana kwamba hana janaba wala hedhi wala nifasi na ameshatia udhu. Huyu atagusa msahafu na atasoma Qur'ani. Hivi ndivyo ilivyo. Naomba niishie hapa, na ningependa kutoa tanbihi insha Allah tabaraka taala. Kama mnavyojua tunakuwa na darasa zetu za tafsiri ambazo kwamba tunazifanya kila Jumatatu au Jumanne, nyingine kutoka Jumatatu Jumanne. Tutasimama kidogo katika kipindi hichi. Natarajia kwamba katika kipindi hichi nifanye durusi nyingine kidogo za kuhusu muandamo wa mwezi. Mara nyingi watu miandamo hii ya mwezi ikikaribia mwezi wa Ramadhani, wanakuwa kila watu wanatoa rai zao katika mitandao na wapi. Kwa hivyo ningependa mara hii na mimi nichangie, na kwa kweli si kwamba ni mchango mpya, nitakayozungumza ni yale yale ambayo nimeandika katika kitabu changu. Kitabu nilikiandika zamani, lakini wasikilizaji ni wengi kushinda wasomaji, na hakuna uwezo vile vile wa kuchapisha vitabu vikaenea watu wengi sana, au watu wote au watu wengi. Na kwa hivyo inshallah tutajaribu kitabu kile kile kukielezea kwa njia za klipu ili watu wapate kufaidika insha Allah tabaraka taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.